Mara ya kwanza naona na Catherine walikuwa kwenye mambo yao ya vikoba.
Sasa tulivyoenda na Moses tunafika pale ndo tunamkuta Catherine. Kwa hiyo ndo ilikuwa for the first time na mimi kumfahamu Catherine.
Tulimpa lift kwenye gari ya rafiki yangu.
Na mimi sikunote wamepeana namba saa ngapi. Lakini as days goes on nikawa naona kwa Moses kuna communication fulani zinafanyika.
Kwa kuanzia hapo basi nikawa najiongeza ongeza mdogo kidogo kidogo.
Nilimuuliza Moses kama rafiki. Nikamwambia, I say, are you serious? Kwa sababu Moses at that time tulikuwa mambo mengi kidogo ya ujana. Nikamwambia, are you serious? Kwa sababu kwa faili ambayo nimepewa na wife kuhusu yule Catherine ni faili fulani hivi hahitaji mtu ambaye wa mambo mengi. Anahitaji mtu ambaye yuko decent, muelewa. Kwa kama wewe unahisi unaenda kupray pale, upige tu na kuondoka, please mimi sikushauri.
Kwanza nilishtuka alivyoniambia hivyo, nikasema hivi ndo ilikuwa hivi. Nilimuitikia, lakini nikajipa muda wa kumtafakari hivyo kwamba sawa, tutaenda kama ni marafiki, kama tutapendana huko mbele, sijui nini kitaendelea. Tukaenda hivyo. Tulifika mahali nikaona kama hatuendi sawa. Lakini akipata hela naziona, akienda akirudi hamna hela, alafu anarudi sio yeye, ni mtu mwingine, amekunywa, amelewa.
Catherine akaniambia, bwana shemeji, mimi imefika muda huyu rafiki yako naona hatuwezani tena. Nikamuuliza kwa nini unahisi hamwezani? Mbona mimi naona mnaenda?
Wenye upendo, tunaomba vigeregere kwa biharusi wetu. Asante sana, naomba mrudi hapa, mshike mkono basi. Njoo naye, njoo naye, njoo naye.
Kulia kwangu ni mpenzi wangu, mchumba wangu, usingizi wangu, anaitwa Moses Zuberi Shabani.